Mchezaji ambaye aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli katika mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe pale jijini Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ni mchezaji Philipe Kinzumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Kulingana na ubora wake, lakini pia staili ya uchezaji wake uliweza kuwavutia mashabiki wengi wa kandanda wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hata uongozi wa klabu ya Yanga ulivutiwa naye na wakatamani kweli kweli kuwa naye katika msimu mpya. Hivyo basi wakaamua kwenda kuongea na klabu ya TP Mazembe ili waweze kupata saini yake, na ambapo mara ya kwanza ada yake ilikuwa ni milioni 270 na mambo yalikuwa ni vizuri kweli kweli, kwa maana kwamba tetesi zilikuwa zinaelezea kwamba atajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mambo yamekuwa tofauti, kwa maana kwamba klabu ya TP Mazembe ipo katika swala zima la kujiboresha ili iweze kuja kivingine katika michuano ya Super League, lakini pia kimataifa na ligi kuu pale nchini Kongo. Hivyo tetesi zinaeleza kwamba Mazembe wameamua kusitisha dili la Kinzumbi kuelekea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Inabidi asalie ili aweze kutimiza malengo ya klabu. Na bosi wa klabu ya TP Mazembe, hapa namzungumzia Moise Katumbi, ameamua Kinzumbi aweze kusalia katika klabu ya TP Mazembe ili aendelee kuboresha kikosi chake, kwa sababu wana mpango wa kuja kivingine kabisa katika michuano ya kimataifa. Kwa lugha rahisi, wanaweza wakasema kwamba dili la klabu ya Dar es Salaam Young Africans limeweza kutambawa ama limeyayuka kuhusiana na mchezaji huyo Philipe Kinzumbi, mchezaji mwenye umri wa miaka 24, kwa sababu ni mzaliwa tarehe 26 Januari ya mwaka wa 1999 pale nchini Kongo. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.